Chebe vipi? No, umekaa na mtani?
Na Yanga.
Mtani anapiga
Leo kaja kula biriani mzee wa supu.
Ameacha?
Kaacha supu kapata biriani. Unajua mambo haya kule hayako. Kule wanakunywa supu za vibudu. Kule kuna supu za vibudu. Sasa jamaa yetu kapata biriani, kaacha supu ya kibudu. Kapata biriani.
Kapata biriani.
Eh.
Wa biriani umelionaje mwananchi?
Biriani iko vizuri. Iko vizuri, iko safi. Kama hivi tumekuja na wana Simba. Tunakula zetu biriani, lakini awali hapo tumeanza kunywa sasa kwanza supu. Tumekunywa supu, tunakuja kumalizia na biriani.
Kuna tofauti kati ya biriani na supu?
Unapoenda kufanya kazi ngumu, lazima uanze kunywa supu na unakuja kumalizia biriani. Kwa supu kwanza, biriani baadaye.
Oya.
Habari ya mjini ni supu.
Unaambiaje Simba Sports?
Simba wamefanya jambo zuri. Tunawapongeza. Wameiga mfano mzuri kutoka kwa Yanga. Wamekuja kuwatembelea watoto kama hivi, ni mfano mzuri. Mheshimiwa Rais Mama Samia anataka watu kama hawa. Simba ni mfano tosha. Kwa hiyo nawapongeza kwa namna moja ama nyingine.
Sawa sawa. Endelea kupiga mchele.
Supu kwanza, yaani hapa nimeshashiba supu, ndio namalizia biriani.
Sawa sawa.
Supu kwanza, biriani baadaye.
Sawa. Uchebe?
Yeah.
Bwana anakwambia supu kwanza, biriani baadaye.
Ndugu yangu, supu ni nzuri. Lakini supu anazokunywa wao ni supu za vibudu. Tatizo supu za vibudu ndio zinazowaumiza. Yaani mashabiki wa Yanga hawawezi kunywa supu, yani ng'ombe kabisa au mbuzi kabisa wanamchinja. Wale ni wakuwa na washapikwa, umeona kwenye maroli. We mbuzi anatoka pengine huko unachukua. Yaani ndani ndani mpaka apige Jangwani. Huyo mbuzi kweli mzima huyo. Kwa hiyo ina maana wanaosafirishwa kama ni 100 wamekufa 50, wale wote wanachinja. Kwa hiyo ile ni supu za vibudu. Wewe angalia hapa leo kajumuika. Wewe kumwona mwana Simba anaenda kunywa supu ya vibudu.
Mchome.
Hakuna sasa Mchome.
Mchome amekunywa supu juzi pale makao makuu.
Sasa Mchome Simba ule.
Aliye Simba damu.
Yule katumwa tu.
Mchome ana kadi ya Simba. Wote mkataje Mchome?
Kwa hiyo ndugu yangu, tuko kwenye biriani.
Haya.
Lakini pia ni jambo zuri tunawafariji watoto yatima.
Sawa sawa.
Asante.
Haya. Okay. Okay, ashashiba. Pasi milioni.
Shashiba. Hadi nyama nimeshindwa, nimeacha, nimeshiba.
Unamsubiria mabururu hapo.
Yaani wali mwingi. Kidogo nyama nyingi. Nimeshinda hii basi. Inarudi.
Sawa sawa.
Hamna supu hapa.
Ni nyama tu au sio?
Namba mbili, namba mbili.